Mimi ngoja niingie zangu road hivi.
Njoo. Musa, Musa, Musa njoo. Wapi tena sasa hivi?
Naingia road hivi.
Si nilikwambia usitoke, kuna mtu anakuja kufanyia interview leo.
Sasa ndo asubuhi.
Kumbe unataka interview ufanywe saa ngapi?
Mimi sikujua, mimi nilijua labda mchana mchana kwa nikienda sasa hivi road.
Acha ubisho wewe, hebu tulia hapo.
Nikazura zura.
Upate kazi. Mimi nahangaika kutafutia kazi, alafu unaona mimi kama mpuuzi, si ndio?
Ah, sijasema hivyo. Yaani nachomaanisha ni kwamba inawezekana huyo mtu akaja jioni. Sasa mimi nilale ndani tu muda wote.
Hata akija jioni, hata akija kesho, aya wewe unafanya kazi gani? Au uko na laki ya nini? Unaweza kaenda kwa unga kilo moja huko. Au nyama nusu mwenzetu.
Ah.
Unajua mambo mengine fikiria, eh? Eti hata jioni, sawa unaenda utarudi jioni. Basi nenda kakaangu. Rudi jioni, njoo na mchele, njoo na nazi, njoo na mboga tupike.
Yaani umesikia? Umesikia sasa? Yaani sio kwamba mimi hapa nakubishia wewe. Mimi sikubishia na nimekuelewa ulichoniambia. Lakini ninachowaza ni kwamba na uwezo wa kumsubiria huyo mtu. Lakini yeye akafika jioni. Mimi bora sasa hivi nitoke nikazule zule kidogo kwa sababu mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Tena simu inaita sasa, ndio wananipigia. Eh, halo. Eh, umefika wapi? Eh, mwambie kushusha hapo uwanjani nakuja kukupokea. Hapo hapo eh. Unaona?
Kwani ndio?
Kabule sio hebu kaa hapo watu wote mambo ya nani bwana. Mbona nataka kuleta mambo hayo? Mimi mwenzako dada yako, mimi mwenzako nimeolewa na mume wangu.
Ah, lakini
Ananiletea, naletewa mimi. Je, wewe?
sasa wewe usilaumu, mimi sijakataa kazi, mimi sijakataa.
Nakuja.
Sasa huku. Unajua huku kama mtu unakuja peke yako unapotea.
Ah, hapa tushafika, tushafika.
Oh.
Eh, karibu sana.
Karibu bwana.
Habari?
Safi kwema.
Kwema?
Safi kabisa, karibu.
Karibu kae maji tulenye ndio hizi bagaya na midevu hivi.
Ah, si. Eh.
Ndio hili lisokuwa na kazi.
Ah, si.
Sasa mbona unatambulisha jitu kama jiwe?
Karibu, karibu, karibu.
Sasa utabidi nizungumze naye mazungumzo ya wanaume.
Eh. Ah.
Eh.
Ah, basi mimi nipo ndani.
Aya.
Ah.
Aya. Aya.
Karibu ndugu yangu.
Vipi kaka?
Safi.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Asikuongopee mtu. Mwanaume usipokuwa na kazi unadhalilika.
Kabisa.
Mwanaume usipokuwa na kazi hauthaminiki.
Ni kweli.
Unachokipitia wewe, mimi nilikipitia miaka 3 nyuma. Lakini unaona sasa hivi nipo na maisha yangu na kwangu na maisha yangu, nafanya vitu vyangu. Kwa hiyo wewe kwanza ondoa hofu.
Ndio.
Kwanza kazi umepata, hilo jambo la kwanza, kazi umepata. Mimi ni mtu ambaye nikiwaona wanaume wenzangu ambao hawana kazi,
Unaumia.
asi, alafu kazi zipo
Unajua watu wachache sana wenye moyo wa imani kama wewe. Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anatamani kila mtu ateseke.
Hiyo roho ya uchawi na ushirikina.
Sasa wengi, asilimia kubwa ya binadamu ndo tuko hivyo kwamba mimi nikipata mimi, yani mimi tu, yani wewe ndo niwe tunakununulia labda kama pombe na kununulia pombe unaelewa basi na kuacha.
Hiyo ni roho ya uchawi na ushirikina. Ah.
Yani sio ile kupeana michongo ya kuwa kazi sana.
Na ninachopenda wewe ni mchangamfu, sio mvivu wa kuongea. Sio mvivu wa kuongea. Kwa sababu hizi kazi zetu bwana, ukweli kabisa ukiwa mvivu wa kuongea utateseka. Unajua wanasema unatakiwa uwe muongeaji.
Mchangamfu.
Manake wateja bwana, hawa wateja bila kuwachangamkia, unajua mteja mfalme.
Ndio.
Mteja anahitaji kubembelezwa, mteja anahitaji uibe muda wako uwe upande wake. Mteja anatakiwa utetezi. Unapotaka kukifafanua kitu unakifafanua mwanzo, kati na mwisho.
Kwa hiyo kumbe issue yenyewe kumbe ni ya biashara eh?
Kampuni kubwa. Kampuni yetu kabisa iko New Zealand, ila kwa hapa Tanzania wanatawi, Kenya wanatawi, Uganda wanatawi, na Mungu akipenda kama tutafanya vitu vizuri unaweza kuwa supervisor tawi la Zanzibar.
Ah,
Tunataka tupeleke Zanzibar. Sasa mimi nikikaa hivi naangalia mtu gani mwenye uhitaji, mtu gani ana moyo, basi tulifanye hilo jambo. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
unajua Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Kwa sababu unajua muda mrefu kutokana na kazi.
Sasa mtu njoo tukae tuzungumze kwa hiyo kidogo, njoo.
Haina shida.
Huko tukwenda.
Huko ndiko kwetu. Kote.
Kote kwenu mimi nilikuwa na wewe hapo uwezo wako wa kubeba kilo ngapi wewe? Yaani jinsi ulipo physical yako, yani kwamba kilo ngapi unaweza ukaibeba ukazunguka nayo, labda wewe ambao unaweza ukarelax.
Yaani sijaelewa.
Yaani wewe uzito wako si unajua? Una kilo ngapi?
Uzito wangu mimi ni kwenye mzani kanyaga na kilo 67.
67. Sasa kilo 67 unaweza kutembea na kilo ngapi? Kama kichwani, mkononi, mgongoni, kilo ngapi unaweza kutembea nayo ukawa comfortable siku nzima?
Yaani bado sijakuelewa kwa sababu mimi nilichokuwa najua,
Yaani wewe unaweza kubeba kilo ngapi? Ndio hicho yani maana yangu. Yaani mfano kama sasa hivi nikisema hivi natembea, umeona
yani kwamba kwa nguvu zangu nilizokuwa nazo, sawa, na uwezo wa kubeba hata kilo 30. Naweza kubeba.
Kazunguka nayo siku nzima.
Sasa inategemea na nitembea nayo hadi wapi, kwa sababu hiyo kilo 30 inategemea na kilomita za kwenda, au inategemea na mzigo gani. Lakini kilo 30 na uwezo wa kunyanyua na naweza nikabeba nikatembea nayo hadi mbele huko
Safi, hiyo nzuri, hiyo nzuri, hiyo nzuri, hiyo.
Lakini mimi pia nilikuwa najua labda utaniuliza ni viwango vya elimu. Viwango vya elimu.
Wewe si unajua kusoma?
Sio najua kusoma, mimi ni msomi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa najua labda na masuala ya lugha labda natakiwa nijue lugha ngapi.
Unaongea lugha ngapi wewe?
Mimi naongea lugha kama 4. Naongea Kiswahili, Kiingereza, Kipogolo na Kiluguru.
Okay.
Na Kihehe kwa mbali.
Uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri. Kwa hiyo hapo ukipiga mixer una lugha tano.
Na lugha 5.
Ingawa hiyo moja kwa mbali.
Hiyo moja kwa mbali.
Safi sana. Lakini Kiluguru unajua vizuri.
Kifaransa ndo najifunza, Kiluguru najua, Kipogolo najua.
Kipogolo vibaya mno. Safi safi safi. Na sikuogope mtu, ndio maana nikasema kwa muonekano wako unaweza ukawa supervisor wa branch la Zanzibar. Kabisa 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 kabisa. Sasa kuhusu elimu, kwa sababu umesema we ni msomi, ina maana unajua kusoma.
Yaani najua kusoma, najua kuandika, lakini pia nina vyeti.
Bas bas, hiyo hiyo, yani wewe ukijua kusoma ukajua kuandika, kwisha kwisha. Sababu hiyo inatakiwa ujue kusoma, kuandika, na kusoma kwenyewe ujue ni vipi, yaani uweze kuhesabu 1 2 3 ukaandika 3, sio? Unanielewa? Yaani sio kama vitu eh?
Hiyo kazi inaonekana ni rahisi sana, Hiyo kazi.
Hamna kazi rahisi, ule ukweli kabisa, hamna kazi rahisi. Inahitajika moyo wa kiume.
Kwa sababu mimi nimesomea engineer. Sawa eh?
Engineer ndio
Engineer. Hujui masuala ya engineer, nimesomea na nina degree kabisa engineer.
engineer ni
Dada Amina. Dada Amina. Dada Amina. Samani.
Mambo shwari eh?
safi safi.
Mimi nilijua mdogo wangu ana yani ipo.
Wewe hebu acha kujiongelesha wewe. Unaifahamu elimu yangu vizuri? Si unajua kama nimesoma?
Mhm.
Eh?
Eh.
Si unajua kama nimevaa joo, nimegraduate.
Mhm.
Kwa hiyo mimi na vyeti vyangu niongozane na hawa waliosoma tu shule ya msingi darasa la 4 darasa la 2, niende nikazule naye kuuza mabeseni.
Shika adabu yako. Wewe kwa miaka darasa la pili, darasa la nne nani? Ana mivyeti yake, ana midigrii yake na biashara anafanya. Alikwambia nani mtu aliyosoma afanye biashara?
Biashara ndo biashara hiyo. Wewe unajua biashara anayofanya wewe? Amekusimulia biashara anayofanya?
Basi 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 basi, mimi Amina, tutaonana, tutaonana.
Amekusimulia. Umesikia? Njoo kwanza kaka, njoo. Samani, samani. Wewe akili huna.
Kakaangu leo umetoa boko.
Inaonekana wewe yule pale umejuana naye tu juu juu, unachomekea vile na shati yake ya pinki ile ukahisi kwamba anafanya kitu cha maana.
Wewe umefanya kazi gani?
Yule ni mtu wa promotion, wale wanabeba wanatembea na vijiko, hadi hapa anachanika wanauza mabeseni. Wewe na mimi nifanye kazi kama hiyo. Wewe una akili kweli? Sikia, usinishike kwanza, unanizingua.
Unanifurahisha, unajielewa. Wale hawazuri kama unavyojua wewe. Wanaondoka na migari kama unaona magari yale yanasimama sehemu ndo wanauza vitu.
Sasa wakati yeye ndio ananiambia, yeye mwenyewe anasema hivyo, wewe unasemaje masuala ya magari?
Unaona? Anakuangalia kweli utakubali utakataa. Kakaangu kweli jamani, kweli maisha haya wakukaa nyumbani wewe. Sikutafutii kazi, usinisumbue. Ukikuta ndazi moja sawa, usipokuta sawa.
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 Haina shida.
Wenzako unazurura na magari. Yale magari yanasema sehemu tunauza mavyombo nini na nini ndo wale.